Basi naomba mtoto aendelee nyumbani.
Eti basi naomba mtoto uende naye nyumbani. Huyu mtoto wako na ulivyomkataa.
Samira, tusifanyane watoto wadogo, sawa?
Tena usinyoshe kidole sawa wewe?
Kwa hiyo huyo mtoto utanigea au nigei?
Samira, kuna nini?
Sitoi mtoto. Abema. Si huyo hapa. Eti amekuja hapa tena ananiambia ati mara kaishi na mimi, mara anamtaka mtoto.
Mama, shikamoo.
Sitaki shikamo yako. Wewe umefuata nini hapa?
Nimemfuata mwanangu mama.
Nilishakwambia hapa usikanyage. Umemfuata mtoto gani? Si ulikataa mimba wewe?
Ina maana humu ndani mimi sina damu yangu mama.
Si ulikataa mimba?
Kwa hiyo huyo mtoto mtanigea au mnigei?
Mtoto sasa hivi mzuri eh?
Hatutoi.
Kwa hiyo na mama yako mmepanga nyama, msinipe huyo mtoto, sawa?
Mtoto sasa hivi mzuri? We kijana, uwe na adabu na heshima.
Basi mimi nitawaonyesha.
Sitaki kukuona hapa nyumbani kwangu.
Mimi nitawaonyesha mama, nakwambia.
Utamuonyesha nani?
Utamuonyesha nani wewe?
Utanipa tu mtoto nakwambia.
Kwenda huko.
Unamtisha nani wewe? Toka, toka.
Nitajua mimi mtoto nipate vipi, nishakwambia mama.
Nimekwambia hivi toka.
Kwenda huko.
Sawa.
Ondoka.
Umpate vipi mtoto? Nenda huko tena usije ukakanyaga hapa nyumbani.
Una adabu wewe. Sasa hivi mtoto mtamu wewe. Nakwambia usifike nyumbani hapa, mjinga mkubwa wewe. Nitakuonyesha wewe. Yaani huyu mwenyekiti, mimi nimekuja hapa kwa swala moja tu, nijue mwafaka wa huyu mwanangu. Maanake huyu kijana mara kwa mara anakuja kufanya fujo nyumbani kwangu, anamtaka mtoto, wakati mwenyekiti hajawahi kutoa hata senti moja kwa kumtunza huyo mtoto. Anamtakia nini mwenyekiti? Mimi simtaki nyumbani kwangu,
Mwenyekiti.
simtaki mwenyekiti.
Mwenyekiti. Yote anaongea mama ni ya uongo. Mimi nimeenda pale nyumbani sio kwa sababu ya kufanya fujo. Nimeenda pale ili nimchukue mtoto wangu nikaishi naye. Maana mzazi mwenzangu yote ninayemwambia kwamba nataka niishi na wewe, yeye hataki. Na hisi ni mama pia ndio chanzo cha kufanya mimi mpaka huyo usielewane naye. Ndio maana muona nimeitikia wito hapa wa barua yako, nije hapa ili tujue tunaweza tukakusaidia vipi mwenyekiti.
Mwenyekiti, na mimi nilikuwa naomba kuongea kidogo. Anachosema huyu mzazi mwenzangu sio kweli. Hata mamusho juzi amekuja kunifanyia mimi fujo nyumbani na anachozungumza mamangu mimi ni yuko sahihi. Unapomwona huyu mtoto mpaka amefikia hapa, hajawahi kutoa hata shilingi 100 kumlea mtoto. Nikimpigia simu kuhusu huduma anasema yeye hana hela. Hata kipindi na mimba alinikataa na akasema mimba sio yake. Huyu mtoto nimeweka mimi na mama yangu, unavyoona mpaka kafikia hapa. Ni kazi ya mimi na mama yangu. Sasa anasema yeye anataka sijui mtoto sijui nikimshauri akafanye kazi, hataki kazi. Nikamwambia basi tafuta kazi unaweza kupata 5,000 2,000 nisaidie. Anasema oh, ajira hamna, mshahara mdogo sasa hivi. Mimi nakuwa nachoka na mimi. Anang'ang'ania mimi nirudiane naye nirudi kwake na mimi sitaki. Yeye kama anaweza amhudumie mwanae.
Na huyu mwenyekiti atamtakaje mtoto wakati hana hata senti 5? Huyu mwenyekiti hafanyi kazi, atamchukuaje mtoto?
Yaani mwanaume na akili zako zote unalalamika kisa mwanamke amekudai matumizi ya kulea ujauzito wako. Mpumbavu kweli wewe. Yaani wewe ndio umemtongoza, umemzalisha, umemlazimisha ngono, mwisho ameshika mimba, unaanza kumkimbia na mimba yake. Eti unaekti kabisa kwa kusema mimba sio yangu. Nani asiyependa kuwa na mtoto? Ukweli ni kuwa unakimbia majukumu. Mwanamke anakwambia anahitaji vyakula na mavazi, unasema hauna. Basi gharama za kujifungulia nazo hauna. Eti wakwe ndio wakuzalishie. Wewe mwenyewe na midevu yako huoni aibu? Ubabe kwa binti ufanye wewe, huruma itoke kwengine, inahusu. Ujue wewe ni mpumbavu sana. Tena ningejua kama ndo swala lenyewe ndio hili, hata polisi ningemwitia hapa kwenye kikao. Haya, mtoto amezaliwa, basi umlee. Lakini ndio kwanza bora ya jana. Mwanamke akiomba pesa unalalamika hauna kazi wala pesa. Akikushauri ufanye kazi za mikono unalalamika eti ujira mdogo. Sasa unatarajia atunzwe na mbingu? Unatoroka toroka, mwisho mtoto analelewa na mama yake. Anakuwa na miaka 5, ndipo unapotokeza na kitambi chako. Uje mpenzi wangu tuishi pamoja. Akigoma basi unamwamuru akupatie mtoto. Yaani wewe ni kima wa kienyeji, hata ngedere ana akili. Huo sio ujanja, ni uzwazo, level ya diploma, hauna hata fikra. Mwanaume simama imara, jitetee, simamia kila hitaji la mkeo na familia. Inafika mahali ukifika nyumbani mtoto akuiti baba karibu, anakuita mgeni karibu, au mama kuna mgeni anakuita. Ni aibu. Wanawake muwe na umakini mkubwa kwa hawa wajinga wa aina hii. Wakishtukiwa na wao watajishtukia, wataacha upumbavu wao. Asipokupa tena hela matumizi, nitakuandikia barua uende ngazi za juu. Follow me on Facebook, Ibrah Thedon, Instagram, Ibrah Thedon, and WhatsApp number 0652 355 325.
Ibrah Thedon, the Don.
Mapenzi Mubashara.